Kabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 22, na vifaa hivi vinaenda moja kwa moja katika kuandaa kile chumba maalum cha kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Watoto njiti wanaozaliwa katika wilaya ya Handeni wengi wao walikuwa wanapewa rufaa kuelekea Tanga mjini. Sasa masaa mawili ni mengi sana, na hapo katikati tuna watoto wengi sana tunawapoteza. Leo tumetengeneza historia katika hospitali ya Handeni kwa kuwezesha hospitali hii sasa itoe huduma hapa hapa.
Hospitali kwa sasa haina chumba maalum au wodi kwa ajili ya kutolea huduma kwa watoto njiti. Hivyo watoto hawa hupewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga, yaani Bombo, ambayo iko umbali wa kilomita 160 kutoka Handeni, ambayo ni mwendo wa takriban masaa 2 kutoka Handeni mjini. Hii huwasababishia kuchelewa kupata huduma au kufariki wanapokuwa njiani, kwani magari yetu ya wagonjwa hayana vifaa vya kutolea huduma kwa wagonjwa mahututi.
Wafanyakazi wa idara ya afya, sina shaka na ninyi, naomba niwakumbushe tuvitunze vifaa hivi. Mimi sina shaka na ninyi, na ndio maana nilipokuja Handeni kikao changu cha kwanza niliwaambia na wathamini sana wafanyakazi wa afya. Naomba muendelee kutoa huduma bora katika wilaya ya Handeni, lakini kingine hakikisheni kwamba dawa zipo, maana kama dawa zitakuwa hazipo, vifaa hivi vipo, vifaa hivi kutoka Doris Mollel Foundation vitakuwa vina maana.
Hapo nyuma tulikuwa tunapoteza watoto wengi. Mtoto kutoka Handeni mpaka Tanga kufika ni bahati. Lakini tunamshukuru dada Doris kwa hili kubwa alilofanya. Leo wana Handeni hatuombi haya ajitokeze kuzaliwa watoto njiti, lakini mtoto njiti atakayezaliwa na uhakika wa kuishi.